Shalom, shalom mpendwa katika Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ya muda kama na huu, namshukuru Bwana majeshi Yesu Kristo kwa ulinzi wake. Barikiwe sana dada Yesu ambaye unayeishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, ambaye amekubali kuacha vyote kwa sababu ya Bwana Yesu Kristo. Akubariki sana. Bwana Yesu akubariki, ambao umekataa anasa dunia hii, umekataa kuishi maisha ya kipagani. Barikiwe sana dada ya Yesu, barikiwe sana mama wa Yesu. Bwana majeshi aendelee kulinda wokovu wako ili siku moja ukapate kumwona Mungu. Amen. Namshukuru Bwana kwa neema yake na ulinzi wake, utukufu na heshima zimrudie Yesu Kristo. Unajua kuna mabikira 10 ambao walitajwa ndani ya Biblia. Watano walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Sasa hivi tuna mabikira, unakuta binti ni bikira lakini ni mpumbavu. Bado ni mtu utakuta makundi ya masherehe, masherehe za walevi, masherehe zinazifaifai zimpi Mungu utukufu, anacheza muziki, anavaa masuruali, vipodozi, lakini ni bikira. Wapo. Sasa hao wanajiaminisha kwamba wao kwa sababu amejitunza, analinda ubikira wake, ataingia mbinguni. No. Kuna mabikira ambao wamekosa ufalme wa mbingu. So usiwe bikira mpumbavu. Vile vile kuna Wakristo ambao wako makanisani lakini bado tabia zao tabia chafu, bado wametawaliwa na masengenyo, hasira, wivu, chuki, lakini wako makanisani na wanavaa vitambaa, magauni, lakini ni wachonganishi, wachonganishi wa mbea hao, wabeba mahabari, lakini wanavaa magauni, wanajistiri, wanavaa vitambaa. Sasa wewe ambaye bado unajiita ni bikira na huku unatembea jezi, unavaa manguo yasiyompendeza Mungu, bado uko mtu wa masherehe sherehe, masherehe zisizompa Mungu utukufu, wewe bado unavaa vimini na uko bikira, ujue utaachwa siku ya parapanda. Na wewe Mkristo ambaye uko mwanamke wa vitambaa wa magauni, lakini bado una moyo wa chuki, una moyo wa vinyongo, moyo wa hasira, wivu umekutawala, ujue na wewe jehanamu ya moto inakusubiri. Amen. Yaani ufalme wa mbingu utatekwa na wenye nguvu, nguvu za kushinda anasa za dunia, nguvu za kushinda mapambo ya dunia hii. Bwana Yesu atusaidie. The first time najipaka wanja, huu ni ushuhuda wangu. Niliwahi juu nilistukiaga tu ninajua kupaka wanja, hapana huwa huko, wanja huwa huko. Ndio nilikuwa ninajua sana. So the first time nimejipaka huo wanja, wapendwa katika Bwana, wadada wa Yesu. Si nilijihisi aibu mwenyewe, niliweza kutoka nje. Nilijisikia aibu isiyokuwa ya kawaida. Juu nilikuwa pia mtu mwenye aibu. Alafu sasa wakati nilipopaka sasa hivyo hiyo wanja, yeah, nilikuwa sasa hivi kila mtu kanisani ananiangalia. So nikapaka uwanja humu chini huo. Unajua ukikuwa pia umepewa macho makubwa kidogo, alafu upake wanja humu macho kwa inaonekana sasa vile yanavutia zaidi, yani kama vile mtu ambaye unaangusha yanarembua macho yenye kujirembua. Yeah, so ukipaka wanja humu chini unaonekana kama unarembua rembua. Sasa nilipopaka nikaanza tena kujihisi aibu. Unaona dhambi. Dhambi inafanyaga mtu aanze kujihisi aibu hata kama watu hawamwangalii. Ndio pale waovu wanakimbia bila kukimbizwa, bali majasiri wenyewe ni kama simba. Amen. Sasa dhambi inakufanya the first time mwanamke anaanza kuvaa suruali unajihisi aibu, kwa sababu hiyo sio mapenzi ya Mungu. Utajihisi aibu, utaona sasa watoto wanakuangalia, lakini ukishazoea dhambi utaona ni kitu cha kawaida. So dhambi inakufanyaga uone kitu kile unafanya kama ni cha kawaida, lakini the first time unafanya dhambi unaonaga na kuhukumu, lakini wakati Roho wa Bwana yuko ndani yako tena unaweza kuona ni kawaida. Bwana Yesu aturehemu. Ndio kama wale wa mabikira tano wale wapumbavu walikuja kabisa hata zao kuona wako sawa, lakini wakati mafuta zao zilivyowazimikia walianza kuomba wale wenye busara. So mafuta inalinganishwa na Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa uko bikira na hauna Roho wa Bwana ndani yako. Unaweza kuwa uko Mkristo na hauna Roho Mtakatifu. Wanalinganishwa na kama wale wanawake mabikira wapumbavu. Bikira wa kweli kabisa kiroho ni yule ambaye anatembea sawasawa na neno la Mungu, ambaye amejawa hofu ya Mungu, Ambaye amejawa Roho Mtakatifu, mwepesi kusamea. Tuna Wakristo makanisani ambao hawajui kusamea, ambao hawajui kuomba huruma na msamaha. Na inapokuwa saa matengenezo, wao hawajui kuomba. Nimeishi na watu ambao hawajui kuomba msamaha, hawajitambui, hawajui kama wametenda dhambi, hawana ile roho ya kujihukumu moyoni, ile roho ya kuona hata nimemkosea huyo mtu, acha nimuombe msamaha. Yaani hawana ule moyo wa kujutia, hawana kabisa. Hata moyo kuomba msamaha hawana. Na hata atakapoomba msamaha, msamaha wake ni wa kutaka kuonekana amekosewa. Hana ule msamaha wa kujishusha, kukubali makosa yake, ule wa kulia. Msamaha wa kweli ni ule unaona mbele ya macho ya Mungu unanungunika, unaumia juu ya kile kitu ambacho ulimfanyia Mungu. Lakini sasa hivi tuna wanawake ambao hawana ile utu, wanawake ambao hawana ule uchungu wa dhambi zao. Anatenda dhambi, anaona kabisa yuko sawa, anamkosea Mungu lakini hajutii ile dhambi yake. Huruma sana ole kwako mwanamke, kuwa na moyo wa kunyenyekea, wa kutubu. Tuna wale wanawake ambao mama wao wa Mungu anaumia sababu yao. Ukweni kwako ukoje? Unasema wakwe zangu wananichukia, kumbe ni tabia zako mbaya. Mamangu Mungu anipende. Chunguza tabia zako. Kuna zamani tabia ambazo zinafanya tunakuchukiwa. Kuna tabia kabisa ambazo zinafanya watu wasitupende. Na kuna nyingine tu ni watu wamerushiwa mahewa mabaya tu ya kuchukiwa na watu, lakini kuna wengine ni tabia zao mbaya. Unaweza kuwa uko mvaa vitambaa, mvaa magauni, mvaa manguo ya kufunika kifua, mgongo, mabega, mikono, lakini bado tabia zako ni mbaya. Tabia za kufanya wengine watu wakukimbie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana aendelee kutufundisha kuwa wanawake wa Biblia, wanawake waliosifiwa. Tabia za Maria mama wa Yesu, kuwa na tabia kama za mama Elizabeth, mama wa Yohana Mbatizaji, tabia za mama Sara. Unakuwa unasoma Biblia mwanamke, soma Biblia upate kujifunza tabia nzuri. Usiishie tu kuvaa vitambaa na magauni na masketi marefu eti unafikiri eti ni basi hapo umefika umemaliza. No, kuna mengine mambo hatujajibiwa kwa sababu ya tabia zetu mbaya. Mkono wa Mungu sio mfupi kutuokoa, mbali ni dhambi na maovu yetu. Vitu vingine hatuvione kwa sababu ya dhambi. Kuna wengine watu wanaingia mpaka wanaingia mambo ya ajabu ajabu kwa sababu ya dhambi. Dhambi itakufanya uende unachungulia chungulia manabii wa uongo. Mungu mkono wake sio mfupi kutufungua na maradhi tulionayo. Wanawake ni wepesi sana hapo umu, akiona kwa mtumishi wa Mungu anaona anamwombea wiki mbili, wiki tatu, anaona haponi, anaenda kwa mwingine. Kutangatanga kwako kutakufikisha kubaya. Kuna wanawake mpaka wameishia kwenye manabii wa uongo, kunywa maji na mafuta kila siku. Kwa sababu gani? Kutokuwa na imani, kutokuwa na ule upendo wa Mungu, kutokuwa na imani, kuwa na uvumilivu. Omba Mungu akupe zile tunda za rohoni: utu wema, uvumilivu, moyo wa kiasi, usafi, upole, unyenyekevu. Bwana Yesu atusaidie. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, nasema asante. Tawala mwanamke huyu Mungu, mpe moyo unyenyekevu, ondoa hasira moyoni mwake, ondoa hasira, ondoa moyo wa uchungu, moyo wa manunguniko, moyo wa kujilaumu, kuona yetu ndo anaonewa. Ondoa Yesu Kristo. Bwana utuoshe, tutakase, tupe mioyo ya kunyenyekea katika jina la Yesu. Asante Bwana, kushukuru kwa upendo wako. Amen. Tubarikiwe sana Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mjakazi Keren ambaye mlikuwa mnijue au Nabii Keren. Nimeitwa kwa kazi ya kushauria wanawake, uimbaji. So tuendelee kuombeana, maana vita ni vikali. Endelee kuniweka mikononi mwa Mungu. Bwana endelee kunipigania vita, adui asipate nafasi ya kutumia kile kipawa ambacho Roho wa Bwana amenipa. Haleluya, rese kari ya Masaya. Tafute sana Mungu maadamu anapatikana. Haleluya. Amani ya Bwana ikutawale, hofu ya Mungu ianze kuingiana na moyo wako. Anza kuomba moyo wako utawaliwa na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu, ogopa dhambi, maana hukumu inakuja usipotubu. Amen.
Bwana Yesu anakusubiri, Bwana Yesu anakutamani.
Usikubali kwenda jehanamu, usikubali kwenda motoni. Usikubali. Oh, Yesu anakutazama na jicho la huruma, usikubali.
Chagua Yesu leo upone. Ona shetani naye anakusubiri, ukaungue naye pamoja jehanamu.
Usikubali kwenda motoni. Riselelaitre. Glory merepai, usikubali mwanadamu kwenda motoni.
Chagua Yesu upone, chagua Yesu upone.
Ritremesika remasai. Haleluya.